Kyando Super Cup 2019. Ushindwe wewe.
Bwana, mambo vipi? Tuko zetu Makete kwenye fainali ya Kyando Super Cup. Timu mbili leo zitaingia uwanjani, Nungwe na Inio FC kwenye kiwanja cha Kabinda Sabasaba Makete mjini hapa. Sasa tunataka tukusanye maoni ya wadau mbalimbali kusikiliza wamejipangaje, wadau wa timu mbalimbali wamejipangaje kuhusiana na fainali ya leo. Twenzetu mwanangu. E bwana, natembea nakutana na watu mbalimbali. Nimekutana na mwanangu Lasi hapa bodaboda. Lasi, habari?
Nzuri kabisa mheshimiwa.
Niambie mwanangu.
Mungu anasaidia yani.
Naona umetulia kijiweni nini?
Kama kawaida yani nimetulia yani. Ila kwa mchezo huu mimi nimefurahi sana. Ila mimi naombea Inio wafunge yani. Maana huu mchezo umefanya hamasa vijana wa Makete ili wasiathirike sana kwa ugonjwa wa ukimwi. Muda mwingi wanakuwa bize na mazoezi. Kwa mimi nawaombea wa Inio tuwafunge tupate ushindi.
Unatarajia Inio wapate goli ngapi?
Natarajia wa Inio wapate goli 5.
Kuna point umeisema hapo kwamba hii Kyando Super Cup imewasaidia vijana wasijihusishe na mambo mengine, kwa mfano kama kujiepusha na magonjwa kama ukimwi, si ndio hivyo?
Tuko pamoja.
Asante sana Lasi. Ina Flantan boy. We are created one finger Rastafari. Dusa Nyafiefe. Amini yeye Rasta. Watagwan. Nataka kumsikiliza mama ana maneno gani mawili matatu kuongelea na fursa zilizokuja na hii Kyando Super Cup. Mama, habari?
Salama, habari ya kazi?
Asante. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mansi.
Mansi, eh? Mama Mansi, nawatumia chakula toka tumekuja hapa, tumekunywa chai, tumekula chakula cha mchana na cha usiku pia. Sasa Mama Mansi, unaizungumziaje Kyando Super Cup?
Yaani Kyando Super Cup imenifurahisha sana. Yaani unajua mji umechangamka, Makete imekuwa imechangamka sana. Yaani tumefurahishwa sana na hii cup mlilolileta hili. Kwa sababu vijana saizi baada ya kufanya mambo ya ngono nini wanakuwa wako bize kufanya mambo ya mazoezi ya mpira. Kwao wameepusha sana mambo ya ugonjwa. Si tunafurahi sana vijana wetu wanakuwa wako bize kufanya zoezi. Unajua mtu akishakuwa mwana mazoezi mambo mengine hawezi kuyakumbuka. Atakuwa anawaza kwenda uwanjani. Tunauza chakula, mji umechangamka.
Nawashukuru na waendelee kutuhimiza wakubwa wetu, muendelee kutushauri kuweka mashindano kama haya yanatuwezesha vijana tuache mambo ya mitaani, wizi kwa mfano na mambo mengine kadhalika mabaya mabaya.
Nakubali mdogo wangu, hizi hapa. Haina noma.